Tuko tayari kusimamia ushirika vilivyo, au tupokee fedha hizi ziwe zinapitia tu humo kwenye taasisi hiyo kama njia ya kupita, ziende kwenye mifuko? Ujumbe wangu katika hili, viongozi wa ushirika lazima tubadilike, na nyie mwenye mliopewa dhamana ya kuongoza ushirika kwenye vyama hivi vikuu vitatu lazima mbadilike, mjue kuwa mmebeba dhamana ya Watanzania wenzetu wanyonge wanaovuja jasho kulima ekari moja, ekari mbili, ekari tatu. Hebu lione hilo. Simamia huyu anayelima ekari moja hii kwa shida, akivuna fedha yake irudi kwake. Na kama mna mahali fedha ile inakaa alafu inazalisha, ile zinayozalishwa ile iendelee kumnufaisha mkulima. Mama amesema pale kule madawa, mbegu hazipatikani, watu wamekimbiza. Kumbe bado kuna watu wanakimbiza mbegu. No, bado yani hatujabadilika. Tuna safari ndefu, tunalaumu hapa wenzetu wamekuja kujifunza hapa, wamefika mbali. Sisi imekuwa ndio darasa la wenzetu, lakini wenzetu wametuacha, pamoja na kwamba si ndio darasa, kwa sababu ya kukosa weledi, uaminifu, uwajibikaji kwa majukumu tunakabidhiwa. Ili mradi nyie mmeingia madarakani, ili mradi na nyie mmeona hili, na ili mradi nyie mmeweka dhamira ya kweli ya kusimamia ushirika, nendeni mkasimamie ushirika. Uwe ushirika hasa ule ambao tunautaka sisi, tuliouona kule mwanzo, ulioacha hizo mali ambazo leo tumekuja kuwaambia tunazirudisha tena.